Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na mfululizo wa maswali ya kukusaidia kufanya mazoezi ya kujibu maswali ya Kiingereza. Na swali la leo litatokana na msemo maarufu ambao unatumika sana kwenye mitandao. Yumkini utakuwa umekutana nao, kama hujawahi kukutana nao basi utauona hapa, alafu utatuambia kama msemo huu ni wa kweli au si kweli kwa kuweka jibu lako sehemu ya kutolea maoni au kwenye comments. Msemo huo ni huu hapa: God made man, man made money, money made man mad. God made man, man made money, money made man mad, ambayo kwa Kiswahili inamaanisha Mungu alimfanya mtu, mtu aliifanya pesa, pesa ilimfanya mtu kichaa. Au unaweza kusema pia pesa ilimfanya mtu kuwa kichaa. God made man, man made money, money made man mad. Swali letu ni is it true? Is it true? Ambayo inamaanisha ni kweli au je, ni kweli? Nitarudia tena huo msemo pamoja na swali lake. God made man, man made money, money made man mad. Is it true? Andika jibu lako la ndio au hapana kwenye sehemu ya kutolea maoni ili pia niweze kupita na kufanya masahisho, lakini pia kukusanya hayo maoni na kuweza kuyaleta tena hapa kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao hawawezi kutoa maoni kwa Kiingereza na pia ambao hawakuelewa kile kilichoandikwa katika maoni waweze kujifunza pia kupitia ile tafsiri ya Kiswahili nitakayoitoa kwa maoni ambayo yatakuwa yamewekwa katika swali hili. Kwa wewe ambaye hawezi kuandika kwa Kiingereza, basi utapita tu na kuangalia wenzako wanachofanya, na kama utaweza kujifunza chochote, lakini pia hata kama utaweza kujifunza chochote, utasubiri nitakapoyaweka haya maoni kwa Kiswahili, utaelewa kile ambacho watu walijibu kuhusiana na swali hili.